بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والرداء. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم، يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. اللهم إنا لله وإنا إليه راji'un. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Samahati Sheikhina, assada alulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ruwiya an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam annahu yaqul: usikum bishubbani khaira fa innahum araqu afida, inna Allaha ba'athani bashiran wa nadhira fahalafani ash-shubban wa khalafani ash-shuyukh. Thumma qara'a fatala alayhim al-amadu faqasat qulubuhum. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tulielezea mfano mwema kwa vijana wa Kiislamu katika tarikhi ya kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nao ni mfano wa Ashabul Kahf, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Leo tunataka kuzungumzia mfano mwema kwa vijana katika wakati wa mwanzoni mwa Uislamu na katika wale watu waliomzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika harakati zake za kuleta mabadiliko. Lakini kabla ya kuelezea mifano tulioitagua, mifano ni mingi, nimetagua watu watatu peke yake kuwazungumzia. Kuna utangulizi mdogo ambao waasisi misingi muhimu ya mabadiliko katika jamii zetu na hususan kwa vijana. Kuzaliwa wakati fulani au katika jamii fulani au sehemu fulani si maamuzi ya mtu, ni maamuzi ya qadar na qadha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kuzaliwa katika zama hizi za karni ya 20, mwishoni mwa karni ya 20 na mwanzoni mwa karni ya 21, Mimi kuzaliwa mfano katika nchi ya Kenya, katika bara Afrika, mimi kuzaliwa katika kabila fulani au katika taifa fulani, sikuulizwa wala sikutaka ushauri, bali ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Na kwa msingi huu utaupata Uislamu hauzingatii kabila ya mtu, taifa la mtu, eneo la mtu katika ubora wa utu wake, kwa sababu mambo yanayomfanya mtu awe bora kuliko mwingine ni yale mambo ambayo yako katika maamuzi yako, waweza kuyafanya na waweza kutoyafanya. Ndiyo yanaoweza kukufanya wewe ukawa ni bora zaidi kuliko mwingine. Na ndiyo utaona katika Suratul Hujurati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Wewe kuzaliwa mwanamume si maamuzi yako, na yule mwingine kuzaliwa mwanamke si maamuzi yake. Hakuna aliyepewa fomu ya application kwamba wataka kuwa mwanamume ama wataka kuwa mwanamke. Wewe kuzaliwa katika kabila au taifa fulani si maamuzi yako. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Kwa hivyo hizi hazina ubora wowote. Ubora waja vipi? Inna akramakum indallahi atqakum. Taqwa, taa, haya ni katika mambo ambayo yapo chini ya uamuzi wa mtu. Akitaka atakuwa na takwa na akikataa hatakuwa na takwa. Kwa hivyo muqawimatul karama wal afdhaliya, siungo muhimu zinaoweza kumfanya mtu ni mtukufu zaidi ni kitu takwa, ibada yake, ilmu yake, amali yake salih. Sababu haya ni mambo yako kwenye uamuzi wako. Hii ni nukta ya kwanza ya kimsingi. Nukta ya pili, waweza kuzaliwa katika jamii iliyo sawa kimaadili, kimisingi, na waweza ukazaliwa katika jamii ambayo haiko sawa kimisingi na kimaadili. Lakini kuzaliwa kwako katika mazingira yasiyokuwa sawa haiwi ni hoja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya wewe kutokuwa sawa. Narudia, kuzaliwa kwako kutoka ndani ya familia au mazingira au jamii au kabila au taifa ambalo halipo sawa kimaadili na kimisingi haiwezi kuwa ni hoja mbele ya Mwenyezi Mungu ya kujitetea ya wewe kutokuwa sawa. Na mifano iko mingi katika historia, bali mitume wote walizaliwa katika mazingira mabaya, na lau yalikuwa mazingira ni mazuri hakungehitajika kuzaliwa mtume. Kwa nini kuliletwa mtume? Ni kwa sababu palikuwa hapapo sawa pale mahali. Shirki, fasadi, dhulm, kila aina ya mambo ambayo yako kinyume na binadamu yalipoenea na kusambaa katika ile jamii, ndipo ilipokuja haja ya kuletwa mwana mageuzi. Kupitia misingi hii miwili nafikia mwisho kwamba ufisadi wa kiimani, ufisadi wa kimaadili unakuwa ndio msingi wa kumzaa mwana mageuzi. Hakuwezi kupatikana Viongozi walioleta mageuzi katika dunia ikiwa hakujapatikana nini? Ufisadi. Na ndio utakuta Imamu Zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif yasemaje riwaya maarufu, yamla'u al-ardha qistan wa adlan kama muliat dhulman wa jawra, atajaza ardhi uadilifu na haki baada ya kuwa ardhi imejazwa udhalimu na nini na ubatili. Taban hapa kuna kitu kimoja mara nyingi kimezungumzwa na mashekhe wengi na maulamai wengi. Kuna baadhi ya watu wanapenda, wanasema kutumia baadhi ya nusus za kidini kwa malengo mabaya. Kaja fikra kwamba sisi kila tukitaka kufanya zama za kudhihiri imam zije haraka, ni tuchangie kujaza udhalimu na nini na ufisadi. Sio hata dhihiri imam mpaka kujae dhulma na batil katika ardhi, sivyo inavyosema hadithi? Sasa kwa tafsiri hii wengine wanasema kwa hivyo tukitaka taajilul faraj, faraji ya imamu tuifanye haraka, tusaidie kutengeneza mazingira ya kumzalisha imamu, na mazingira ya kumzalisha imamu na kumleta ni kujaa udhalimu na nini na ufisadi. Na hizi ni fikra za hatari, zaweza kuingizwa kwa watu na zikaweza kutumika vibaya, lakini sivyo ilivyokusudiwa na si mahala pake leo kuzungumza. Lakini moja katika nadharia ni kwamba sisi tukitaka kufanya haraka imamu adhihiri, taban sisi masala ya kudhihiri imamu hayako kwenye mikono yetu, yako katika maamuzi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini moja ni kumsonga dhalimu. Kila tukiwasonga madhalimu, kuwasonga na kusudia yani kuwakabili kimapambano, watazidi kufanya udhalimu wao, sio sisi tufanye udhalimu. Yani kwa maana tuanzishe harakati za kuleta uadilifu, na madhalimu kila wakiona satwa na saitara na utawala wao wahatarishwa, watazidi kufanya mambo ya kinyama na mambo ya kifisadi, kuendelea kulinda. Na hii ni moja katika tafsiri. Yani turudi kwenye mada yetu. Vijana, tumezaliwa katika mazingira hayaridhishi. Hali ya umma wa Kiislamu haiko sawa. Kila pembe tunaotizama tuangalia pale kumejaa ujinga, ufisadi, udhalimu. Usijenge hoja katika akili yako kwamba mambo yako juu ya uwezo wangu, mambo hayanihusu. La, ni lazima tuanze safari ya kubadilisha hali tulionayo, mimi na wewe. Hakutakuja mwingine. Mmoja, wawili, watatu, wanne. Kama jana nilivyowaeleza, Ashabul Kahfi walikuwa sita, alafu wakapata na wasaba na wakaweza kutengeneza historia. Watu watukufu walioingia katika historia na wakaheshimika na vizazi baada ya vizazi ni wale waliokataa kuendelea na maisha yalivyo, wakataka kubadili katika hali wanavyoitaka wao, sivyo ilivyo. Hawa ndio walioweza kuingia katika historia na wasisahaulike. Miongoni mwa watu hawa ni watatu, nataka kuwapa mifano na wote ni vijana.
Wa kwanza ni yule aliotumia ujana wake wote katika kuhudumikia Uislamu, naye ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Wa pili ni yule binti. Jana tulizungumza Ashabil Kahfi, hakukuwa na mwanamke, ili wanawake wasione wao katika tukizungumza vijana tutazungumza wanaume tu. La, nikizungumza vijana na kusudia wanaume na wanawake. Wa pili ni binti aloanza kuhudumikia Uislamu akiwa na miaka 6. Banati. Alianza kuhudumikia Uislamu akiwa na miaka mingapi? 6. Akaendelea mpaka akastahiki kuitwa mama wa Uislamu, mama wa babake, naye si mwingine ni Ummu Abiha Fatimatu Zahra alayha salam. Watatu, hao wote ni vijana. Majua nyinyi kwamba umri aloishi Nana Fatima katika hii dunia, wengine wanasema ni miaka 18 peke yake. Hayo matukufu yote unaoyasikia, mambo yote, umri alioishi hapa duniani, baadhi ya ulama wanasema ni miaka mingapi? 18 peke yake. Waliompa nyingi wamesema 20, 21, 22, lakini hakuna aliyomfikisha miaka 30. Huyo anaoitwa Sayyidatu Nisail Alamin, umri mdogo sana akiwa binti, lakini angalia mchango wake ambao nitakuja kuueleza. Na siwezi mimi kumzungumza Fatima, niko chini sana mbele ya Fatima, ni mdogo sana mbele ya Fatima. Ni kutaja yale ambayo yaweza kufikiwa na akili yangu ndogo na ulimi wangu mfupi sana. Watatu katika vijana waliosimama na wakaingia katika historia hii ya Uislamu tunaojivunia nao leo ni kijana mdogo anaoitwa balozi wa kwanza wa Kiislamu, naye ni Mus'ab ibn Umair. Mus'ab bin Umair. Nataka tu, na kulikuwa na vijana wengine kina Usama waliopata nafasi ya kuwa makomanda wakubwa wa nini? Wa jeshi. Usama, Bwana Mtume yuko katika kitanda cha maut, maradhul maut, anampatia Usama ukamanda wa jeshi akiwa na miaka 18. Miaka 18. Sio mpiganaji Sheikh, ndio head. Jeshi linaenda wapi kupambana na super power Rome? Amepelekwa babake akauliwa, akapelekwa Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar at-Tayyar akauliwa. Mtume aifunga tena bendera, amwambia sasa ataliongoza jeshi hili kwenda kupambana na super power ni Usama ibn Zaid, akiwa na umri wa miaka 10 na ngapi? 18. Napenda sana kukariri hizi numbers. 18. Kwetu ndio mwanzo unapatiwa kitambulisho cha kuzingatiwa kwamba wewe na wewe sasa waweza kuchangia katika hii nchi, kama kuna voti, kama kuna haki nyingine. Turudi wa kwanza tumsome. Wote ni wapana, tutawagusia wakati wa dakika 45 50, huwezi kuzungumza watu hao watatu wakubwa hivi. Ni kugusia. Kwanza tumuanze na Imamul Muttaqin wa Sayyidul Wasiyin Amirul Mu'minin Asadullah al-Ghalib Ali ibn Abi Talib. Kwake yeye nitasimama na nukta tano tu peke yake. Nukta ya kwanza ni takabuluhu lilislam, kipindi alichoupokea Uislamu, umri aliokuwa nao mpaka akastahiki kuitwa ni awwalul muslimin. Mubadara, Ndiye Muislamu wa kwanza. Kwa hivyo twataka tujivunie vijana, twaweza kusema sisi vijana ndio watu wa kwanza tuliomkubali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo hadithi yake mwenyewe akasema, usikum bishubani khaira, na wausieni na vijana wasia wa khair. Kwa nini? Fa innahum araqu afida, nyoyo zao ziko laini, ni nyepesi kukubali haki, hazijaingiwa na giza la dunia, hazijaingiwa na giza la tamaa na utawala na maslaha. Unajua leo mtu mzima miaka 50 ashajenga uhusiano, ana mabiashara, ana nini, wakati wowote akiamua kubadili mrengo huwa ana hisabu nyingi. Yatosha tu kwamba itabidi nibadilishe marafiki nilokuwa nao kwa miaka 30 40, si jambo rahisi. Yatosha tu nibadili mazingira ya maisha yangu, si rahisi. Lakini kijana unampata bado anaanza maisha yake. Falidhalika Amirul Mu'minin lam yataraddad, hakutingisika, hakuzunguka kulia wala kushoto. Uislamu ulipokuja ulikuja ukamkuta yeye tayari uko katika mazingira ya Kiislamu, na akaupokea moja kwa moja, na akawa ndio mtu wa kwanza ataswali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mpaka baba yake Abu Talib, amu Rasulillah. Muharikhina watuambia kuna kipindi alipita katika haram ya Makka akamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuwasali na Amirul Mu'minin yuko nyuma yake upande wa kulia, na yeye Abu Talib amefuatana na mtoto wake mwingine Jaafar Tayyar. Akamwamrisha Jaafar akamwambia, sil janaha ibn ammik, nenda ukaunge ubawa, kwa sababu mbawa ni ngapi? Ni mbili. Amuona Mtume anatembea kwa ubawa mmoja, akamwambia nenda ukakamilishe ubawa wa pili wa ibni ammi yako. Na wote wakiwa ni vijana. Kwa hivyo haraka ilianzishwa na vijana. Isitoshe, nukta ya pili, Amirul Mu'minin sio peke yake alikuwa mwepesi na wa kwanza kuupokea Uislamu na awwalul muslimin. Pili, musanadatuhu lirasul, ni kujitolea kwake kumsaidia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Fi kulli saghiratin wa kabira. Usome Uislamu wote, Maka, Madina, nioneshe mahala popote utazungumza lolote, usimzungumze Imam Ali yuko karibu hapo. Ndio siku katika harbu Siffin, alisimama Amirul Mu'minin akimtizama mmoja katika wapenzi wake wanaompenda, waliojitolea, naye si mwingine ni Malikul Ashtar. Akimsifu Malik asema, kana li kama kuntu li Rasulillah. Malik alivyokuwa kwangu mimi ni kama mimi nilivyokuwa kwa nani? Kwa Mtume. Malik, Imam Ali akiinua kidole anataharaka, akiteremsha kidole anataharaka, hazunguki upande huu wala upande huu. Vile anavyotaka Amirul Mu'minin ndivyo anavyofanya, mpaka akapewa certificate hii. Si certificate ndogo hii, ni kama ile Mtume aliposema anta minni Bimanzilati Haruna min Musa, wewe ni kama Harun kwa Musa kwangu mimi. Na Imam Ali amwambia Maliki, wewe ni kama mimi nilivyokuwa kwa nani? Kwa Mtume, vile alivyokuwa nikimuhudumikia na nikimfanyia anachotaka. Alijitolea kuhudumikia Uislamu. Sio tu alikuwa wa kwanza wa kuingia, akabakia kujitetea tu kwamba yeye ni wa kwanza. Kuwa wa kwanza haijalishi, kubaki kuwa ni wa kwanza ndio kunapojalisha. Watu wengi wasema kwamba sisi ndio tuliingia mbele, sisi ndio tulioanzisha mbele mambo haya, mbona leo tumekuwa nyuma? Ulikuwaje nyuma kama wewe ulianzisha mbele? Kwa hivyo kuwa ni wa kwanza ni uendelee kuwa mwana wa mbele, na mtizame katika mifano itakayokufuatia. Hakuna mahali kulipotakikana kuwa wa kwanza akakosekana Ali bin Abi Talib alayhi salam. Wakati nukta ya tatu naingia kabisa. Wakati ilipokuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam hakuna budi ni lazima agure mji wa Maka kwenda Madina. Mji haumkubali tena, na sasa maisha yake yako hatarini, na wakati ule mbingu zaona hafai kuuliwa kwa sababu hajakamilisha majukumu ya Uislamu na yeye ni mtume wa mwisho, lazima alindwe. Na Makureshi wasapanga mbinu za kumuua usiku, ikabidi kupatikane mtu ambaye atakwenda kulala katika kitanda chake ili yeye apate fursa ya nini? Ya kugura, ya kufanya hijra, ya kuhama. Ni nani aliojitolea kufanya lile? Na sio tu kujitolea, alipoulizwa na Bwana Mtume, uko tayari kulala katika kitanda changu? Alimwambia, ya Rasulullah, mimi kabla ya kukujibu swali lako na mimi na swali langu nataka kukuuliza. Mimi nikilala kwenye kitanda chako, yani inamaanisha wewe utakuwa salama? Nataka kujua hilo. Mtume amuuliza kujua yeye yuko tayari kufa ama hayuko tayari. Yeye amwambia, masala ya mimi kufa tuachane nayo. Je, mimi nikilala nikauliwa kwenye kitanda chako, wewe utakuwa salama ya Rasulullah? Amwambia naam, utakuwa salama. Amwambia idhan la ubali. Kwa hivyo mambo mengine yote hayana hisabu. Pana hisabu gani baada ya kuwa maisha ya mtume yako kwenye salama? Na neno hili ukimtaamali Amirul Mu'minin kila wakati anapoambiwa kitu chochote alikiuliza hivi. Siku alipopewa bishara ya kuuliwa yeye, Mtume alipomwambia katika khutba ya istiqbalu shahri Ramadhan, mwaweza kwenda kuisoma, ponena amma ba'du innahu qad aqbala alaykum shahrullah au shahrun huwa inda Allahi afdalu shuhuri wa sa'atuhu afdalu sa'at wa ayyamuhu afdalu al-ayyam wa layalihi afdalu layali innahu shahrun qad du'itum fihi ila dhiyafati la, mpaka mwisho wa khutba. Baada ya kumalizika khutba yote, ashamaliza khutba, Amirul Mu'minin ainua mkono amuuliza, ya Rasulullah, umetutajia listi ndefu ya mambo ya mwezi wa Ramadhani mazuri ya kufanya, lakini si rahisi kuyafanya yote. Mimi nataka uniambie moja ambalo nitalishikilia zaidi. Ma afdalul a'mal inda Allah fi shahri Ramadhan, ni amali gani bora ya Rasulullah? Akamwambia, amali bora kama wataka kutagua moja tu ni alwara'u an maharimillah, ni kujiepusha na kumwasi Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani. Akaendelea ndio mwisho akamwambia, na katika mwezi huu atakuja yule ashqal akhirin. Ashqal awwalina ni ule aqiru naqati Salih, sio ule alomtinda ngamia wa Nabii Allah Saleh, ule aitwa ashqal awwalin. Ashqal akhirin, mbaya zaidi wa mwisho ni atakayekumuua Amirul Mu'minina Ali bin Abi Talib. Amwambia atakapokuja ashqal akharin akakupiga upanga wako katika mwezi huu. Swali la kwanza amuuliza Amirul Mu'minin, amuuliza ya Rasulullah, awa fi salamatin min dini? Siku hiyo nitakapokupigwa huu upanga itakuwa dini yangu iko salama?
Ama itakuwa pengine nimekwenda kombo na dini. Tumemwambia naam, fi salamati min dini. Amwambia idhan la ubali awaqa'tu fil mauti am waqa'a al mautu alayya, sijali niangukie mauti ama mauti yaniangukie mimi, I make different yoyote hiyo kwangu. Wajifunza nini kijana? Ni kijana hapa Imam Ali, hajafikisha hata umri wa miaka 20. Alala ajitoa fidia pale unapomwambia bi abi wa ummi ya Rasulallah, au ruhi lakal fida, roho yangu naitoa fidia kwako. Hii ndio fidia. Tatu, katika misimamo muhimu ni yaumu al-ahzab, au kwa lugha nyingine ni yaumul khandaq. Sote twakijua Kiswahili, twajikumbusha na twakisoma kwa vijana zaidi wakione, na ndio utamwona alikuwa mbele katika kila jambo. Mji umezungukwa wa Madina, majeshi yamejikusanya karibu 10,000, muungano wa majeshi wamekuja kuivamia Madina, kukiweko na bwana akiitwa Amru bin Abdi Wud. Wanasema alikuwa ni komanda mkubwa, anahesabiwa kwa alfu, anahesabiwa kwa alfu. Yeye mmoja ni kama wapiganaji 1000. Akafaulu, akaruka na farasi wake akaingia ndani ya Khandak, akalivuka Khandak na akaanza kuitisha mubaraza, anataka challenge mmoja kwa mmoja, na akitumia lugha za kejeli na kuwa challenge kwamba haya, nyinyi mnasema mkiuliwa mnaenda peponi, ni nani ana haraka nimpeleke peponi? Tumewazungukia maswahaba zake wakiwepo wote, kabiruhum wa saghiruhum, mkubwa wao na mdogo wao, akiwauliza ni nani ataenda kupambana na Amr. Wa kwanza aloinua mkono ni nani? Kijana. Kijana mko, ana lahu ya Rasulallah, mimi. Mtume amwambia kaa. Arudia mara ya pili, ni nani atapambana na Amr? Asimama tena. Baadhi ya muarikhina wasema siku ile ilikuwa kile kimya kimetanda, kaanna tuyura ala ruusihim, wasema hivyo, utafikiri ndege wametua katika vichwa vyao, hakutingisiki hata unyele, kimya. Ainuka Amirul Mu'minin amwambia ana lahu ya Rasulallah, mimi. Wa hakadha mpaka mara ya tatu. Kwa nini alifanya mara tatu? Waweza kusema Mtume alikuwa hamtaki Imam Ali, ameona mtoto mdogo. La, kuanzia mara ya kwanza ajua amwezao Amri peke yake ni nani? Ni Ali bin Abi Talib. Kwa nini nitawaambia hoja? Kwa nini Mtume ajua? Ikiwa alikuwa ajua, kwa nini asimpatie ile nafasi mara ya kwanza? Kwanza ilikuwa ni qat'ul hujja. Ingekuwa leo ilikuwa nataka kuinua mkono, lakini yeye aliinua mbele. Ilikuwa kidogo najifunga zifungo nijitayarishe kufanya nini? Kusimama, yeye akawa mwepesi. Hoja hizi zote hakuna, ziliisha. Kwamba haya, kama ulichelewa mara ya kwanza, nimetoa nafasi ya pili, huyu mweke kando. Kama pia mara ya pili ulikuwa umeenda kunywa maji nyumbani, ulikuwa huko pale, nimetoa tena nafasi ya ngapi? Ya tatu. Ilikuwa ni kuthibitisha kwamba katika wale waliokuweko hakuna aliyequalify kupambana na Amru bin Abdi Wuddi isipokuwa ni Asadullahi al-Ghalib Ali ibn Abi Talib. Kwa nini Mtume alijua? Rudi Khaibar. Alimpeleka wa kwanza akarudi, hakupasua ngome. Akapeleka wa pili akarudi, hakupasua ngome. Siku ya tatu akasema ghadan, sio Ghadan la ab'athanna rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu karrarun ghairu farrar. Kesho nitampeleka mtu, kuna mtu mimi namjua ndio awezao peke yake kuibomoa ngome ya nini ya Khaibar, lakini kesho nitampeleka huyo. Nani? Kararun ghairu farrar. Akikita kwenye vita arudi nyuma, akimbii kabisa, hana historia ya kukimbia vitani. Jamaa wakaja wengi siku ya pili, wanangojea ni nani huyo rajulan. Akasema aina Ali. Wakamwambia mgonjwa, sema nileteeni, ana shida gani? Au mwanamato. Akachukua mate yake akampaka pale pale, akatulia. Akampa bendera, akamwambia nenda, bismillah wa bibarakatillah. Na ndio alipokwenda akasumua mlango wa nini wa Khaibar. Wengine wasema mlango ule ulibebwa baada yake na watu 7, wengine wasema ulibebwa na watu wangapi? Wa 40. Yeye mwenyewe asema ma qala'tuhu biqudrati wa inna ma qala'tuhu biqudrati llahi ta'ala.
Muhammad wa ali Muhammad as-salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Akamwambia Amirul Mu'minin, usifikirie kwamba kitendo kile nilichokifanya nimekifanya kwa nguvu zangu. Tendo kile nilichokifanya nimekifanya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ni rajulun yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Na akatoka akaenda akapambana na Amr na akamuua. Ukhti yake Amr, dadake mwanamke, alipopelekewa habari ya kuuliwa ndugu yake, aliuliza ni nani aliyemuua? Akaambiwa ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Akasema sina haja ya kulia. Kwa nini? Asema ameuliwa na mtu kufu yake, level yake. Kama mngeniambia ameuliwa na jamaa mwingine ovyo ovyo, angenitia utungu sana, lakini aliyemuua ni bwana zaidi kumliko yeye. Na kweli alithibitisha ubwana wake, alimuua kiustaarabu, akalinda cheo chake, hakumvua kitu chochote katika mwili wake. Mpaka khalifa wa pili, wakati Imam Ali warudi ashamuua Amr, khalifa wa pili amwambia, ya Ali, yule amevaa hariri na dhahabu na kulingana na vita zile ni zako, uliua wewe, ni ghanima yako. Akamwambia la, naona haya, yule ni sayyidun fi qaumihi, yule ni bwana kwao, ni lazima arudi na hadhi ya ubwana wake na dhahabu zake.
Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Je, walifikiria hayo siku walipomuua Abi Abdillahi al-Husayn, kwamba huyu ni sibtu rasul, kwamba huyu ni sayyidu ahli albayt, kwamba huyu ni imamu almuslimin, kwamba huyu ni katika wale alladhina tahharahumullahu tathira, kwamba huyu ni katika wale qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, kwamba huyu ni katika wale faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum, kwamba huyu ni katika wale ashabul kisa. Wakamvua nguo zake, wakamkata paka vidole vyake kwa sababu tu ya kupigania pete aliyoivaa. Wakakibeba kichwa chake wakazunguka nacho katika miji. Hizi ni akhlaq za Bani Umayya Karbala, na katika Yaumul Khandaq ni akhlaq za Ahlul Bait. Vijana twataka tuwe na akhlaqi za madrasa gani? Leo ukiangalia mauaji yanayoendelea ulimwenguni kwa jina la Uislamu, ni mauaji yanayowakilisha madrasa gani? Mauaji ya kuua watu kinyama, kuwachinja watu mpaka kwa jigsaw, mauaji ya kuchoma watu, mauaji ya kumkashifu unayemuua. Hal hadha huwa aljihad? Hal hadha huwa alislam? Ule Uislamu alioambiwa Bwana Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Hata wakati Uislamu ukikuruhusu kuua kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, vita katika Uislamu haziendi mkando na maadili ya Kiislamu. Innahu sayyidun fi qaumihi, huyo kwao ni bwana na lazima aheshimike. Sina haja ya dhahabu mimi. Na ndio dada yake alipojua aliomuua ni Ali, ajua aliuliwa na mtu anajua heshima ya aliyomuua. Sema sina haja. Kijana huyu sitaki tumwangalie Amirul Mu'minin leo kama imamu, nataka tumwangalie kama kijana tu. Kwa kujitolea kwake huku aliweza kuwa na mchango mpaka mwenye kusema akasema, qama alislamu bisayfi aliyin wa mali Khadija. Uislamu ulisimama kwa sababu ya nguzo ngapi? Mbili peke yake, upanga wa Ali na nini? Na mali ya Nana Khadija. Kwa huu Uislamu tunaojivunia nao ni Uislamu umesimamishwa na Ali bin Abi Talib alayhi salam, kijana, na Khadijatul Kubra mwanamke. Hawa ndio waliosimamisha Uislamu. Kuwa mbele kwake sio tu katika jihadi, akafikia katika daraja ya kuwa a'lamu nnasi ba'da rasulillah, ahkamu nnasi ba'da rasulillah, ashja'u nnasi ba'da rasulillah, akramu nnasi ba'da rasulillah. Ukitaka kuzungumza ilmu waenda kwa nani? Ukitaka kuzungumza hikma waenda kwa nani? Ukitaka kuzungumza shajaa waenda kwa nani? Ukitaka kuzungumza karam, ukitaka kuzungumza akhlaqi za Kiislamu waenda kwa kijana aliyeleleka katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsomeni vijana huyu, sio tu kama imamu, kama kielelezo chetu. Tusomeni turathi yake yenye mwongozo wa maisha yetu. Tuisomeni Nahjul Balagha. Nahjul Balagha kwa vijana yataka iwe ni kama nyimbo tunazoziimba kila siku, tuihifadhi. Baada ya kuhifadhi Qur'ani, tuhifadhi na nini? Na Nahjul Balagha. Anaweza kuhifadhi yote, ahifadhi yote. Anaweza kuhifadhi nusu, ahifadhi nusu. Asiyoweza basi angalau khutba tatu ama nne ama tano ama 10 katika Nahjul Balagha uzihifadhi. Hikma zake fupi. Kuna vitabu vimeandikwa Ghurarul Hikam, sio semi za Imam Ali. Ni lazima hizi ndio ziwe semi zetu katika maisha yetu ya nyumbani, katika mitandao ya kijamii. Sio leo twende tukatafute mafilosofi kutoka Ulaya, mafilosofi wanaotoka kwenye culture za kikomunisti, za kidemokrasi, ndio twaja kuzieneza katika mitandao yetu kwa kutaka kupitisha message fulani. Tuna semi za kutosha na tajiri na zinazozungumzia kila nyanja kutoka kwa Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Ni jukumu letu tumfanye huyu ni kielelezo chetu, tumfanye yeye ni shiari yetu, maneno yake tuyasambaze katika mazingira yetu ya vijana. Hatuna mfano kama yeye. Hili ni jukumu dogo tutalifanya. Sisi twamiliki watu matajiri, twamiliki fikra tajiri, twamiliki utamaduni tajiri, twamiliki turathi tajiri, lakini turathi yetu twaibakisha katika vitabu, maishani mwetu haipo. Ni jukumu letu tuilete katika maisha yetu. Na si lazima Kiarabu. Usiniambie shekhe, sasa itanibidi mwanzo nikajifunze Kiarabu kisha nianze kuhifadhi khutba. La, leo elimu imerahisishwa. Kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, kuna Kifaransa, kuna Kiurdu, kuna kila lugha unaoweza wewe kuitumia. Nenda kwa lugha yako. Wa pili katika vijana ni mwanamke mtakatifu, kipande cha damu na nyama ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Wakati kulipoanza kutangazwa Uislamu Makka, watu muhimu alokuwa akiwategemea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni hayo niliyowaambia. Ilikuwa akimtegemea Nana Khadija kiuchumi, akatumia mali yake Nana Khadija mpaka ikaisha, mpaka akabadilika akawa maskini, hana kitu. Mali yake yote alipeana kwa Uislamu, hususan baada ya vikwazo vya kiuchumi vilioendelea miaka mitatu, inaitwa Shi'bi Abi Talib. Ami yake Abu Talib, ambao leo historia imeudhulumu mchango wake mkubwa kwa Uislamu na haikuona majaza ya kumlipa isipokuwa kumwambia ni kafiri, lakini amepunguziwa adhabu motoni, yeye atavishwa viatu tu peke yake vya moto. Ghariba ajibu yani. Leo kuna mshairi mmoja ametunga mashairi katika kuthibitisha maulidi, asema idha kana hadha kafiran wajaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu kulla yawmin ithnaini yukhaffafu anhu aladhab, mpaka mwisho wa aya. Wanampa thawabu Abu Lahab kwa tendo peke yake la kumwambia kijakazi chake Thuwaiba siku ile alipozaliwa Bwana Mtume aende akamnyonyeshe Bwana Mtume kama mtoto wa ndugu yake, na akafurahika siku ile moja. Asema kila siku ile ikifika ya Jumatatu Abu Lahabi huondoshewa moto na akapelekewa maziwa yakatoka kwenye vidole vyake akawa yuanywa, kwa sababu tu ya kumwambia kijakazi chake amnyonyeshe. Huyo alomlea Bwana Mtume siku baada ya siku na kumlinda na mpaka kufa kwake, huyo atakapewe kila Jumatatu ama nini? Mantiki gani hizi? Naam, kwa sababu sisi twataka kuangusha cheo cha Ali bin Abi Talib kwamba namna mtakaye kumsifu, lakini baba yake alikuwa nani? Alikuwa mushrik. Lakini baba yake Muawiya alikuwa nani? Alikuwa Muislamu. Abu Sufyan alikuwa Muislamu, aliongoza vita kuupiga Uislamu miaka yote, ataingia katika Firdaus na ataingiza na watu kwa shafaa, lakini Abu Talib yuko motoni. Logic tu wewe, haitaki hadithi nyingi wala nini. Jiulize, wale ambao wanabidii sana ya kutetea kumuingiza Abu Talib kwenye moto, shabaha yao ni nini? Jiulize tu swala hili, lengo la kuhakikisha Abu Talib yuingia motoni ni nini? Si sahaba huyo? Hakumuona mtume huyo? Hakuamrisha watoto wake wende waswali nyuma ya mtume? Hakuimba katika mashairi yake kuthibitisha kwamba yeye anaamini huyu ni mtume? Unaambia alikuwa afungi bado saum, alikuwa hahiji bado haji wakati ule, alikuwa haswali bado swala wakati ule. Si ni kusema la ilaha illa Allah tu Muhammadun Rasulullah. Ameizungumza mara kwa mara katika mashairi yake, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Tuyawate hayo, sio mada yetu ya. Baada ya kuaga dunia Abu Talib na baada ya kuaga dunia Nana Khadija, ilikuwa ni pigo kubwa kwa Uislamu, na kulikuwa na gap kubwa katika nyumba ya Bwana Mtume. Amekosa mke, sio mke wa kawaida, mke aliyekuwa kama mama. Nana Khadija ukimsoma alivyokuwa akienda na Mtume, ilikuwa akiplay role ngapi? Mbili. Mtume hana mama, mama yake amekufa akiwa mdogo. Ilikuwa akimuhami Mtume na akimpatia hisia anazozihitaji kutoka kwa mama. Wewe leo matatizo yakikupata katika kazi zako, katika maisha yako, changamoto, waenda nyumbani, mama akikukumbatia akakupa joto lake na kite chake na hisia zake laini, inakuteremsha presha zote. Akakuweka mkono wake kwenye kichwa chake, akakuita yale majina mama anayemuita mtoto wake, yanayotoka kwenye hisia za kihakika, sio hisia hizi za kudanganyana za leo. Kila neno linalotoka kwenye ulimi wa mama linatoka moja kwa moja kwenye moyo wake, halina maslaha yoyote, halina business yoyote ndani yake, isipokuwa ni hubu peke yake.
Nana Khadija alikimweka Mtume kichwa chake kwenye mapaja yake wakati amekuja atoka kuudhiwa, atoka kutusiwa, atoka kupigwa nde, atoka kupingwa nde, akija akimtuliza nyumbani, na akimaliza pale ni kama ameenda kuingizwa chaji nyingine mpya. Akitoka anatoka mpya katika mapambano mengine. Alipoondoka Nana Fatima alayha salam ana miaka 6, akaiona ile gap iliyoko pale nyumbani, akaweza kiasi kikubwa kwenda kuplay role ya mama na binti. Moja, Mtume ametoka kuswali, wakamtia uchafu wa choo cha hayawani katika kichwa chake, walikwenda wakamwagia kwenye kichwa chake. Mtume hana la kufanya, anarudi na huzuni na masikitiko, aingia nyumbani, wamuona Nana Fatima mdogo, vikono vyake vidogo, ametukua bakuli ya maji ya msonga babake, aenda kumuosha, aenda kumpapasa kichwa chake, aenda kumsubirisha babake, amwambia baba tulia, baba usihuzunike. Mtume amwangalia akamwambia, haqqan anti ummu abiha. Na ndio utakuta katika majina yake moja ameitwa nani? Ummu Abiha. Lini binti alikuwa mama yake babake? Huyu ni Nana Fatima alayha salam. Ukitaka kuzungumza roli ya Nana Fatima kama kijana wa kike katika Uislamu, yatosha kukuonesha wewe aliweza kutengeneza nyumba ya mageuzi ambao leo ndio imetukusanya sisi na mamilioni ya watu ulimwenguni wanakariri. Kwani aliyemuunda Hussein ibn Ali ibn Abi Talib alayhi salam ni nani? Ni malezi ya nani? Ni maziwa ya nani aliyekunywa? Ni ya yule mama walikuwa kila siku wakimuona anawafundisha nini maana ya kusacrifice, nini maana ya mwenzako kabla ya wewe, nini maana ya kuishi katika hii dunia. Ukitaka kuleta mageuzi kama kijana, uondoshe tabia ya umimi na ubinafsi kwanza. Watoto wameamka usiku, wanamuona mama yao yuwasali katika kunuti, ataja matatizo ya watu, majirani, marafiki, nani, wangojea, nyumba yao ina shida, hawana chakula. Nyumba ya Imam Ali ilikuwa nyumba ya umaskini sana. Wasubiri na wao, mama ataomba angalau pale nyumbani kuja kheri. Hawasikii kabisa kutajwa mambo ya nyumbani. Wamuuliza mama yao baada ya kuswali, ya umma, mbona sisi hukututajia kitu? Amwambia, watoto wangu, aljaru thumma dar, kwanza jirani, kisha ndiyo nyumbani. Sisi leo ni kwanza nyumbani, kisha nyumbani, kisha nyumbani, kisha jirani. Ikiwa kimezidi kisimwagwe. Sio jirani ahitaji, mpaka hapa nyumbani pengine kitaharibika hiki, hata kinkaa frijini sana pia kitaharibika. Sasa angalau kuna maskini mmoja pale, mpelekeni. Yani kama kupeleka kwenye pipa la taka. Ahlul Bait si hivi. Ahlul Bait jirani hajala, sisi tutaendelea na saumu, tutaatana na sisi kula. Mwanzo ni nani? Ni jirani, sio? Wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan. Hii ndio nyumba iliyotengenezwa na Nana Fatima. Ndio Al-Allama Ayatullah, Mwenyezi Mungu amrahamu, Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah asema Nana Fatima aliishi umri mfupi kimiaka, lakini aliishi umri mpana sana kimatendo. Aliweza kuwata mfano kwa watoto na vijana wa kike wataishi vipi kama binti na wazazi wao, wawaridhishe wazazi wao. Akaweza kuwata mfano kama mke ataishi vipi na mumewe, na mpaka siku ya kufa wakae waulizane nani aliyemkosea mwenzake, kukosekane kitu cha walichowahi kukoseana. Ataweza kuishi katika kama mama, Atuwatie mfano mama hulea vipi watoto wake, na akawatoa watoto wake wakaweza kuwa ndio wana mageuzi katika ulimwengu mzima. Huyu ni Nana Fatima alayha salam. Wa mwisho ni Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni kijana alizaliwa Maka katika familia ya kitajiri. Muarikhina watuambia tajiri sana. Kitu cha pili, alibahatika katika familia ile hawakuwa na mtoto mwingine isipokuwa ni yeye. Sasa wewe tasawar, wazazi waliona uwezo wa pesa na Mungu hakuwaruzuku isipokuwa huyo mtoto mmoja. Waweza kufikiria huyo mtoto aishi katika Jannatul Firdausi aina gani hapo? Anachotaka. Niliwahi kuelezea hapa kwamba ilikuwa ni kijana katika mji wa Maka akipigiwa mfano kwa kuvaa. Ukitaka kuona wewe kila staili mpya ya kuvaa unamuona nani? Mus'ab bin Umair. Kila fashion inayotoka inaanzwa na nani? Na Mus'ab. Siku alipokuja kuupata Uislamu aliwata kila kitu. Familia yake ilimkataa na akatolewa. Mus'ab yule ambaye ilikuwa asubuhi akivaa nguo nyingine, mchana akivaa nguo nyingine, usiku akivaa nguo nyingine, ilifika wakati akakosa nguo ya kubadilisha, ni ile ile moja. Mus'ab yule aliyekuwa tajiri na akiwa ni mfano wa mavazi, siku ya kuuliwa sanda ya kumfinika ya kumtosha haikupatikana. Mus'ab bin Umair akaingia akatupa kila kitu akiwa na umri katika 20. Na kwa kujitolea kwake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamtagua yeye ndio balozi wa kwanza alompeka Madina. Madina jamanini, mji ulikuwa una matatizo tungu mzima. Kwanza migawanyiko baina ya Ausi na Khazraj, mivutano baina ya Yahudia na Masihia na Wathania. Mji uko na matatizo tungu mzima, apelekwa kijana ndio suluhisho la matatizo ya mji huo. Pili, mji unaotaka kutayarishwa kuwa ndio capital city ya nini? Ya Uislamu, ambao ndio itakuwa ni mahala pa kuusambaza Uislamu ulimwengu mzima, ataguliwa nani? Kijana. Na waqi'an Mus'ab aliifanya kazi yake sawa sawa, akaitayarisha Madina mpaka akamwambia ya Rasulullah, sasa njoo, mji uko sawa na uko tayari kukupokea, kama vile alivyokuwa Muslim ibn Aqil, balozi wa nani? Wa Imam Hussein. Huyu ndiye Mus'ab, na hawa ni ndio mifano na wengine ya vijana watatu, wawili wanaume, mmoja binti, ambao twataka sisi tuwafanye ni kielelezo chetu. Usiniambie kini ustadhi, hizi hoja sizitaki mimi, hizi ndio hoja tunataka tuziate. Hao ni watu wakubwa sana, sisi tutaweza kuwa kama wao? Hatuwezi kuwa kama wao, lakini pia hatukubali kubaki pale tulipo. Na waona ajabu kubadilika? Usione ajabu kubadilika, waweza kubadilika, usijidharau. Mus'ab alipojiuliza kabla haujaja utumi, hakufikiria hata siku moja yeye aweza kuwa ndio balozi wa dini ya ulimwengu, hakufikiria. Ikiwa wewe wajiona bado waweza, ukiwa wajiona umefanya makosa kijana, mlango wa toba uko wazi, kama siku hizi tunazoishi ulivyofunguliwa mlango hunu kwa Hur. Nani alifikiria Hur atatoka kule aje huku? Hur ndio alimpeleka nani? Imam Hussein Karbala. Ametumwa, ameendelea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka imefika tarehe 10, azisikia khutba, aona yale mambo yanavyoenda, kunakuwa na siraa baina yake na nafsi yake. Nafsi yamwambia la, mpaka apanda farasi akienda huku akirudi huku. Hur alikuwa ni shujaa kama vile alivyokuwa akizingatiwa Amru bin Abdiud.
Mpaka baadhi ya watu kina Umar bin Saad na nane wamwambia, hatujawahipo kukuona Hur wewe ukiwa na hofu katika vita, mbona leo unakuona una hofu tena, una hofu na watu 70 tu kule, wewe umepambana na majeshi ya kisawasawa. Akawaambia, ana la akhafu min almaut, mimi siko katika masala ya mauti, mimi najiuliza nafsi yangu niende peponi ama niende motoni. Mimi niko kwenye siraa maa nafsi, niendelee kuwa na jeshi la Yazid nimuue Imam Hussein niende motoni, ama nijiunge upande ule. Hii ndiyo matatizo makubwa na ndiyo challenge kubwa tulionayo vijana leo. Tuko kwenye siraa. Tusome kwa Hur, apiga baada ya muda ampiga farasi wake nini mbati, akimbilia kwenye jeshi la Imam Hussein, amwambia ya Aba Abdillah, ipo nafasi ya tauba? Mimi nimefanya mabaya yote haya mpaka nimekuleta hapa, lolote litakalokukufikia leo ni mimi. Je, wafikiria Mwenyezi Mungu aweza kunisamehe mimi? Nani katika sisi vijana ambao tuwaona toba ni ngumu, tumefanya mabaya kumshinda Hur? Kaa ukajiuliza, lakini bwana tumefanya mengi shekhe, sisi tuna nafasi ya toba. Kufikiria hivyo ni dhambi nyingine. Unapofikiria hivyo wewe wafikiria Mungu ni bakhili. Ukifikiria hivyo wewe wafikiria rehma ya Mwenyezi Mungu ni finyo. Wa rahmatullahi wasi'a. Ipo nafasi ya toba, na mtu asikwambie kwamba umefanya kosa wewe ukali kijana, pepa yako peji zako zina nafasi kubwa ya kujazwa mambo mema. Imam Hussein amwambia naam, ipo nafasi ya tauba. Mimi nimekuleta wewe hapa Ibnu binti Rasulillah. Naam ya Hur, ikiwa nia yako ni safi na tauba yako ni safi, umetubiwa wewe. Amwambia ya Aba Abdillah, basi nipa idhni niwe ndio wa mwanzo kufa mbele yako, nithibitishe tauba yangu. Allah akampa idhni Hur, akaenda akapigana na akapigwa akapigwa mpaka akamalizika. Imam Hussein kama kawaida yake akaenda kumpokea, yuko katika sakaratul maut, amemweka katika mapaja yake, yuamliwaza na kumwambia maneno mazuri, na huko amwambia anta hurrun kama sammatka ummuka hurra, wewe ni huru kweli kama alivyokuita mama yako, wewe ni huru. Na akaenda katika Jannatul Firdaus kwa ajili ya Imam Hussein. Vijana wenzangu, Imam Hussein yuko mbele yetu. Tuna haja ya kutubia, tuna haja ya kusahihisha menendo yetu, tuna haja ya kujitolea muhanga katika kutumikia madrasa hii ya Imam Hussein, na vovote tutakavyokuwa, mikono iko wazi ya mbingu, rehma ziko wazi, na Ahlul Bait ni makarimu sana, watatupokea sote kwa upungufu wetu na kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie ni katika wale wenye kutubia na ni katika wale wenye kurudi nyuma, na Mwenyezi Mungu awarehemu waliotangulia katika Darul Akhira, na hususa wale waliokuwa karibu na sisi sana na waliokuwa wakichangia katika mambo kama haya kiasi kikubwa. Mwenyezi Mungu awarahamu. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.